Kwetu sisi kuna utu, mtu, watu na vitu. Vyote hivi ni sehemu ya maisha yetu, ila kumbuka kuwa hupaswi kuchukia watu ukiwa umekwazana na mtu. Usilizwe na kukwamishwa malengo yako na mtu ikiwa bado na watu. Pia usiondoe utu sababu ya kitu ama vitu, utajuta baadaye endapo vitu vitatengana na wewe nawe ukakumbuka kuhusu utu. Halafu zingatia na vishike vyema vitu vitakavyokupa utu, maana huwa vina maana kubwa sana kwenye maisha ya kibinadamu. Na kumbuka kuwa vyote hivi huwa pamoja na ni vyema ukawa navyo, lakini usisahau kuvipanga kwa mpangilio ili visikububuje machozi hapo baadaye. Na mwisho nasema simama imara kuipambania kesho yako ikiwa Mungu amekupangia ufike. Imenenwa na Danifordy Ben,